Mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star na Hope Channel, napenda kukaribisha katika siku hii ya leo, siku njema ambayo Mungu ametupatia tena ya kuishi. Mara kwa mara narudia kwamba wakati huu ni wakati wa kutafakari jinsi Mungu alivyo mwema katika maisha yetu. Na nakupa mwito tafakari, kwa nini Mungu amekuacha kuwa hai mpaka dakika hii? Mungu ana makusudi na maisha yako, Mungu ana makusudi na maisha yangu. Napenda kukaribisha katika kipindi hiki, kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi ambacho kinatuleta pamoja katika nyimbo za sifa na shukrani na nyimbo za maombi kwa Mungu wetu wa mbinguni. Kabla tujaendelea na kipindi cha siku ya leo, hebu na tumtafute Mungu kwa maombi. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa sababu upendo wako hauelezeki, rehema zako hazina kipimo. Umetuacha hai mpaka siku hii ya leo, mpaka dakika ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Hebu tupatie moyo wa hekima wa kutambua. Bwana mtazamaji na msikilizaji ajue kwa nini yuko hai, na mimi unifanye nikatambue makusudi ulionayo katika maisha yangu, tukaishi maisha yenye maana na tukawasaidia wengine zaidi kuokolewa. Na kuomba pamoja nasi katika kipindi hiki, nyimbo za siku ya leo zikalete mbaraka kwa watu na zikafanye watu wapige hatua kukuelekea wewe. Nimeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mtazamaji, kama ilivyo ada, kabla ya kuanza mbaraka wa nyimbo, na leo tumekuandalia kwaya nzuri sana, kwaya ambayo itakubariki na wana nyimbo nzuri. Kabla sijawatambulisha, ningependa vile vile nikupe tafakari neno la Mungu. Unajua nyimbo ni ibada. Napoimba nyimbo na maabudu Mungu. Na mimi nataka kusogeza karibu na ibada ya siku ya leo ya nyimbo kwa maneno katika kitabu cha Zaburi. Ni mafungu ambayo nayapenda sana, yanakuvuta umtambue huyu Mungu ambaye unamtumikia, Mungu ambaye amekufanya uwe hai mpaka dakika hii. Mafungu ya kwanza ni katika Zaburi 29 fungu la kwanza na la pili. Mpendwa mtazamaji, mafungu haya bila tafakari sana, mimi yamenisaidia sana katika maisha yangu. Zaburi 29 fungu la kwanza na la pili anasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Katika Zaburi 43 fungu la 3 na la 4 sema maneno yafuatayo: niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Mpendwa mtazamaji, nyimbo ni ibada. Anasema nitakusifu kwa kinubi, nitakwenda nyumbani mwa Bwana. Hebu siku hii ya leo karibia, karibia katika ibada hii ya nyimbo. Zaburi 47 fungu la 5 mpaka la 7 anasema maneno yafuatayo: Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme na dunia yote, imbeni kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Imbeni kwa akili, imba, tukuze Mungu, mfanyie Mungu shangwe na ibada, na yeye anadai kwa kweli kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya tafakari hiyo ya neno la Mungu, ningependa sasa kuwatambulisha wanaotubariki siku ya leo. Na siku ya leo tumebarikiwa kuwa na kundi moja zuri, wanaitwa The Light Bearers. Inawezekana umeshawasikia mahali fulani. The Light Bearers ni kundi ambalo Mungu amewapa huduma ya pekee sana. Wamemfanyia Mungu kazi kwa kiasi kikubwa, na baadaye kidogo atatueleza namna ambavyo wamemfanyia Mungu katika toka wameanzishwa. Lakini wamefanya effort nyingi sana Hawa ndio wanakwenda kutubariki siku hii ya leo, na kweli nyimbo zao zina mvuto, nyimbo zao zinafundisha, nyimbo zao zinaonya na nyimbo zao zinamtukuza Mungu. Hebu endelea kubarikiwa siku ya leo, na kwa kuanza kabisa wanakwenda kutuimbia wimbo unaosema Mwanadamu Peke Yangu Sistahili. Watatuimbia nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza wanasema mwanadamu peke yangu sistahili. Mpendwa mtazamaji, wewe kama wewe hustahili, na matendo yako hayakusaidii chochote katika wokovu. Mungu pekee kwa neema yake, kwa haki ya Kristo, ndio tunakuwa hivi tulivyo. Tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu tu ya haki ya Kristo anayotupatia kwa imani. Wimbo huu utakosa unasema mwanadamu pekee yangu sistahili, lakini wimbo wa pili unasema mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, kama hatustahili, Roho Mtakatifu yupo kutawala ndani yetu, kutuongoza, anatupatia nguvu za kuishi maisha matakatifu, ndiye anarekebisha matamanio yetu. Endelea kukamata Roho Mtakatifu. Hebu barikiwa mpendwa mtazamaji kwa hizo nyimbo mbili. Karibu waimbaji.
Mwanadamu peke yangu sistahili kwa sababu ya unyonge wangu, kwani maisha yangu hayana dira, huanguka huinuka kila siku. Mwanadamu peke yangu sistahili kwa sababu ya unyonge wangu, kwani maisha yangu hayana dira, huanguka huinuka kila siku. Mawazo na fikira za mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutenda yale yanayopendeza, hawezi kumtukuza Mungu. Mawazo na fikira za mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutenda yale yanayopendeza, hawezi kumtukuza Mungu.
Kila jambo litaletwa hukumuni, kila wazo pia na matendo yawe ya siri, mpendwa, taonekana. Hakuna jambo la kumficha Mungu. Kila jambo litaletwa hukumuni, kila wazo pia na matendo yawe ya siri, mpendwa, taonekana. Hakuna jambo la kumficha Mungu.
Mawazo na fikira za mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutenda yale yanayopendeza, hawezi kumtukuza Mungu. Mawazo na fikira za mwanadamu ni Nguvu zake Roho Mtakatifu atakayewaongoza kuitenda kazi yangu. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Kuna sauti husikika ikisema moyoni mwako, mara ngapi umesita na kutenda upendavyo. Ni sauti yake Mungu inayokusihi, ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, Tulipoanguka tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka tumfuate Mungu.
Asante waimbaji kwa nyimbo hizo mbili nzuri. Mpendwa mtazamaji, napenda kusisitizia ni kwa njia ya Roho Mtakatifu pekee ndio usalama wetu ulipo. Yesu alisema kwamba haina budi mimi kwenda ili huyo Roho aje, na atakapokuja atawaongoza katika kweli yote. Hebu endelea kila dakika inayopita kwamba Mungu akupatie Roho Mtakatifu. Basi muomba tena tuimbie nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza unasema mwanamke mmoja alishtakiwa. Natukumbusha kuhusu Maria Magdalena. Hebu atafakari, alishtakiwa. Na habari njema, Yesu anasema hata wewe sikuhukumu, nenda usifanye dhambi tena. Tubarikiwa kwa wimbo huu. Alafu wimbo wa pili unasema mganga, mganga. Sasa hiki ni kisa ambacho mimi sitaki kueleza, na wimbo wenyewe ujieleze wenyewe. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa Hope Channel na msikilizaji wa Hope Channel kwa hizo nyimbo mbili mfululizo. Karibu ni waimbaji.
Mwanamke mmoja alishtakiwa, kaletwa miguuni pake Yesu. Viongozi wenye vyeo vikuu wakitaka hukumiwe. Wako wapi washitaki wako? Wahukumu makosa yako, hata mimi sikuhukumu. Usitende dhambi tena. Wako wapi washitaki wako? Wahukumu makosa yako, hata mimi sikuhukumu. Usitende dhambi tena. Upendo wa Yesu upo hadi leo, kwa dhambi anayepokea. Siku zote Bwana tukaribisha, ili tupate kupona. Wako wapi washitaki wako? Wahukumu makosa yako, hata mimi sikuhukumu. Usitende dhambi tena. Wako wapi washitaki wako? Wahukumu makosa yako, hata mimi sikuhukumu. Usitende dhambi tena. Hata mimi sikuhukumu. Usitende dhambi tena. Naomba usikilize kisa hiki ndugu, Kusikitisha sana, lakini kinakuhusu. Sikiliza kwa moyo wote, tumie lile sikio lako la siri, huwezi jua, huenda ukafaidika. Ilikuwepo familia moja iliyopatwa na mkasa mkubwa sana. Ndugu yao aliugua, wakampeleka kwa mganga, na bahati nzuri ugonjwa wake ukatambuliwa. Yule mganga akampa tiba kamili, lakini pia kumshauri kufuata masharti kadhaa ili kujiepusha na kuambukizwa tena. Ila kwa uzembe yule baba hakuyazingatia masharti yale kama alivyoagizwa naye mganga. Kisha kaugua tena na kurudishwa kwa mganga, na ikawa hivyo mara mbili, tatu hadi tano, ndipo kwa mara ya sita daktari akawatangazia nina huzuni kuwatangazia leo kuwa ndugu yenu hataweza kupona tena.
akisema,
Hali halisi ni kwamba gonjwa lake limefika hatua ya kuzidi tiba nguvu, hatapona kamwe. Chanzo cha hayo yote ni kutokuzingatia yale maagizo na masharti ya kiafya aliyopewa. Kwa uzembe akawa akijirudisha kwa maambukizi na taratibu ugonjwa ukaielemea tiba. Kwa hiyo hakuna tiba tena kwake, inasikitisha. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu, muda mwingi twazitubu dhambi zetu kwake Mungu mkuu, lakini kiuzembe baada ya kusamehewa tunajikuta tumejiangusha tena dhambini. Mara mbili, tatu, nne, bado yupo anasamehe. Hebu tutafakari hali ya kutoweza kusamehewa tena. Ole wetu tusipojifunza jambo kwa kisa hiki. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu, muda mwingi twazitubu dhambi zetu kwake Mungu mkuu, lakini kiuzembe baada ya kusamehewa tunajikuta tumejiangusha tena dhambini. Mara mbili, tatu, nne, bado yupo anasamehe. Hebu tutafakari hali ya kutoweza kusamehewa tena. Ole wetu tusipojifunza jambo kwa kisa hiki. Oh, fursa bado ipo ndugu yangu, yatupasa kufanya maamuzi ya uhakika leo.
Mpendwa mtazamaji, na imani umebarikiwa kwa nyimbo hizo mbili. Tunaendelea na mbaraka huu wa nyimbo. Lakini kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi kichoko hewani ni kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi ambacho kinatuleta pamoja kwa nyimbo za sifa na kumshukuru Mungu wetu ambaye ametupatia uhai, ambaye ametupatia baraka tena, anatupatia chakula, anatupatia maji, anatupatia hewa na tunaendelea kuishi. Huyu ndio Mungu tunamtukuza. Na kundi ambalo linatubarikia siku ya leo ni kundi la The Light Bearers ambao wako hapa hapa jijini Dar es Salaam, na baadaye kidogo tutaambiwa hawa wanatokea wapi. Lakini mpendwa mtazamaji, bila shaka ungependa kufahamu mengi kiasi kuhusu Light Bearers. Wametoka wapi, wako wapi na nini malengo yao? Na pamoja nasi hapa leo ni mwanzilishi na kiongozi wa kundi hili ndugu Waziri Barnabas. Atatupatia angalau kwa uchache kueleza hii Light Bearers imeanzaje na imefikaje hapa na wapi ambapo inaelekea. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na karibu sana Waziri kwa ajili ya utambulisho kwa hii ya Light Bearers.
Wazo la kuanzisha kikundi cha Light Bearers lilikuja around mwaka 2012 chini ya miti na vivuli vya kanisa la Waadventista wa Sabato pale Mwenge. Na hiyo ni kwa sababu by then mimi nilikuwa mwimbaji wa kwaya ya Mwenge, tuseme toka nilivyomaliza chuo kikuu maisha yangu yote yalikuwa pale. Kwa hiyo nilikuwa na uzoefu kwa kuimba kwaya ya kanisa kwa miaka zaidi ya 10 na then tukawa tumepata usaidizi kutoka kwa Mwalimu Fred Kiria ambaye tunaye kutoka Uganda. Mwalimu Kiria amekuwepo Tanzania kwa miaka mingi toka miaka ya 90 alivyokuja na Golden Gates. Kwa hiyo akawa katika kwaya mbalimbali. Kwa hiyo tukawa tumemwomba kuja pale Mwenge kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo tulifanya kama album mbili hivi, lakini baadaye tukapata wazo kwamba tunahitaji kutumika zaidi ya kuwa kanisani. Kwa hiyo ndo tukapata hilo wazo, kuwepo Mwalimu Kiria pale, kulikuwepo na wengine kama Kaji Maneno kutoka Mwanza, Mzee Isaya, alikuwepo Eva, katibu Eva, lakini tulimtafuta kutoka Tabata akajoin pale, lakini waliokuwepo Mwenge kabisa alikuwepo Agnes Budeba pamoja na Gibbons Mwakyusa, ndo walikuwa watu wa kwanza ambao tulianza kama saba hivi. Mafanikio baada ya kusudi kubwa lilikuwa ni kupeleka injili sehemu mbalimbali. Mafanikio ni kwamba tumeweza kuunganisha vijana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, na mafanikio makubwa tunayoweza kusema ni kwamba tumekuwa tukitumika katika effort nyingi sana, na lengo letu lilikuwa ni hilo. Na tunakumbuka mikutano ya kwanza ni effort ya Dodoma, mahali ambapo tulikutana na kwaya ya kanisa la Ushindi, akiwepo Elda Mavanza akiwa anaimbisha, na sisi tulikuwa tumealikwa. Kutokea hapo tukaanza effort yetu ya kwanza ya Muhando ambao tulifanya pale katika uwanja wa Mwakasege Dodoma kwa wiki 3. Baada ya pale tumezunguka sehemu mbalimbali. Zanzibar tumeenda mara mbili na watu wengi Zanzibar waliweza kupata kubatizwa. Lakini tukaanzisha program baadaye ya kuwa tunafanya effort na president wa conference Pastor Mngwabi. Tulianzia Kiluvya, tukaenda Gairo, tukaenda Tuliani, na mwaka huu tulikuwa Mungeta. Hizo ni za kwake peke yake, ukiacha effort zingine ambazo tulifanya za TUCASA pale Mikumi, lakini tukafanya pia nyingine kule Ilula, na pia tumehudhuria makambi mengi kama Mtwara, tumeenda Kenya, lakini pia tumeweza kufanya effort Uingereza, Reading, katika kanisa la Angaza ambapo kwa wiki 3 mtu mmoja tu ndo alibatizwa. Tumeenda Marekani pia tumefanya effort kule kwa wiki 6 tukizunguka katika makanisa mbalimbali, na kula angalau kuna watu wengi zaidi waliobatizwa. Mtazamo wetu wa mbele sasa hivi tunataka tuendelee zaidi katika kumtangaza Kristo, kwa sababu sisi hilo ndilo kusudi letu kubwa la kuanzisha hii ministry. Kwa sasa tuko based Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kanisa la Chuo Kikuu. Sisi ni kwaya ya kanisa pale, na tunashukuru uongozi wa kanisa kwa vile wametupokea na wanatusapoti. Kwa hiyo tunataka tuendelee mbele zaidi, kundi la vijana kama hawa wakitumia talenti zao kumuinua Kristo. Hilo ndilo kusudi letu kubwa zaidi. Tunashukuru pia kwa Hope Channels, tunawaombea muendelee Kumtangaza Kristo. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Waziri kwa ufafanuzi huo mzuri wa kundi hili zuri the Light Bearers. Na mimi mpendwa mtazamaji umeelewa sasa Light Bearers imetoka wapi. Lazima napenda tuwaombee watu hawa, kazi kubwa wanayofanya. Mungu aendelee kushikilia huduma yao, aendelee kuwainua juu, na kundi hili lifike katika vilele vya mafanikio, na kupitia kwao maelfu ya watu wakapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuendelee na mbaraka wa nyimbo siku ya leo, na wimbo wa kwanza unasema ulikotoka wapajua, umetoka wapi? Mtazamaji na msikilizaji, tafakari wimbo huu. Katika maisha haya tunaishi, tunaelekea mbinguni. Umetoka wapi? Uko wapi? Na unaendaje huko tunakokwenda? Lakini pia tubariki tunapoendelea kuwa wanawake. Karibuni, karibu mtazamaji na msikilizaji, endelea kubarikiwa.
Ulikotoka wapajua, ni mbali sana tena pabaya, hasara nyingi maishani, oh, mapito ya kila aina, kila unapoyawaza hayo ndipo unazidi kufa moyo, kwani makali sana sana tena sana, yanakuacha njia panda, wala hujui uende wapi. Hata wakati mwingine kukufanya uchukue maamuzi yasiyofaa, lakini naomba unipe dakika moja nikwambie, sikia nikwambie ndugu yangu, anayokuwazia Mungu wetu, Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kuyabadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe. Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kuyabadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe. Ndani moyoni waumia, waomboleza, una amani, sababu ya shida zinazojitokeza, wala huna jinsi ya kujikomboa. Lakini pia yawezekana wewe mwenyewe umechangia kwa kuenenda kinyume na ikupasavyo. Pengine ni ile dhambi uliyoitunza hata sasa. Ushauri ni huu kwako hata kwangu, maana na mimi si bora. Acha dhambi, salimisha maisha yako kwake Mola. Hilo ndilo linalotupasa mimi nawe, mengine atatenda. Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Israeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kuyabadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe. Mungu wetu wa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kuyabadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tungetamani tuendelee kusikia nyimbo hizi na kuendelea na kuendelea, lakini muda wetu umefikia mwisho. Na mimi sina budi kukuaga kutoka studio. Tukutane tena wiki ijayo. Na wiki ijayo njoo wewe na rafiki yako na ndugu yako, wakaribishe, tubarikiwe tena. Wiki ijayo tumewaomba tena vijana wa Light Bearers waje tena watubariki. Usikose mfululizo wa nyimbo hizi zao nzuri, na tutaendelea kubarikiwa. Na mimi nakuaga, lakini wanakwenda kutuimbia wimbo wetu wa mwisho. Wimbo wa mwisho unasema, nitaleta nini? Nitaleta nini? Hebu jiulize unapotafakari wimbo huu, na kwa heri, Mungu akubariki.
Nitaleta nini mbele zako Bwana, ili nikushukuru kwa wema wako mwingi kwangu mimi mdhambi tena mnyonge, nashindwa kabisa kueleza wema wako kwangu. Ataleta nini mwanadamu kwako, Baba Mtakatifu, kwa ajili ya shukrani, maana wema wako e Baba washangaza. Twaweza leta nini mbele zako sisi wanadamu? Twaja kama tulivyo, e Bwana, nafsi zetu pokea, twatamani tuwe wako, isafishe mioyo yetu, iwe sadaka nzuri kwako, maana hatuna kingine twaweza leta isipokuwa mioyo yetu. Twaja kama tulivyo, e Bwana, nafsi zetu pokea, twatamani tuwe wako, isafishe mioyo yetu, iwe sadaka nzuri kwako, maana hatuna kingine twaweza leta isipokuwa mioyo yetu. Zashangaza sana rehema zako kwetu sisi tulio hai, hakika wastahili sifa na shukrani Baba. E Baba, tuseme nini? Mambo makuu umetenda maishani mwetu, kweli yashangaza.
Imetupasa kuzishuhudia kazi zako za ajabu, tukiimba shukrani zetu kwako. Twaja kama tulivyo, e Bwana, nafsi zetu pokea, twatamani tuwe wako, isafishe mioyo